Jijini Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hali bado ni tete. Hii ni baada ya madaktari hospitalini hapo kuendelea kugoma wakati wagonjwa nao wakizidi kupungua. Hali hiyo imezidi kuwa mbaya baada ya madaktari kukaidi amri ya Mahakama Kuu kitengo cha kazi ya kuwataka warejee kazini. Kutekwa na kuumizwa kwa kiongozi wao Dr. Steven Ulimboka nayo imetajwa kuwa ni sababu ya kuendelea kwa mgomo huo. Waandishi wetu Immaculate Kilulia na Catherine Kahabi wanatuarifu zaidi.
Star TV imefika hospitalini hapo na kukuta viti wanavyotumia kukaa wagonjwa vikiwa wazi, huku kukiwa hakuna huduma zozote licha ya uwepo wa madaktari na wahudumu wa afya hospitalini hapo. Ni mlinzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili katika taasisi ya mifupa Moi akifunga geti la wodi hiyo kuashiria kuwa hakuna upatikanaji wa huduma za afya katika hospitali hiyo. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wagonjwa waliofika hospitalini hapo wanaelezea changamoto wanazokabiliana nazo kufuatia mgomo huo.
Hali ya huduma inasikitisha. Mimi nimefika hapa saa 3:30 nikakuta kimya kama kwenye jumba la mtu, na hali ni kwenye huduma. Sasa mimi mgonjwa ni mimi mwenyewe, nilikuwa tarehe yangu leo ya kuja kuchekiwa na madaktari. Sasa mimi nakaa mbali sana, inasikitisha kama nitarudi bila matibabu. Mimi nakaa Shinyanga, alafu kipato changu cha hali ya chini.
Hatujatuwekea tarehe, naomba muondoke tu mpaka atakaporudi makazini. Hatujui sababu yote ni sababu ni nini, hatujui. Tumekuja kufuata huduma, tumefungiwa tarehe 28, kadi ndio hii. Lakini naomba huduma hamna.
Tangu nije hapa nilikuja mara pili sikupata huduma, nilikuja kwenye kliniki yake ila nimerudi bila majibu yoyote, wakaniandikia tarehe ya kurudi, ila sema kwa vile na mimi niko mbali, nauli zinasumbua, kwa hiyo nimekuja hata tarehe yenyewe imepita.
Hata hivyo, waandishi wa habari wamekuwa wakikumbana na wakati mgumu kutoka kwa walinzi wa hospitali hiyo katika utekelezaji wa majukumu yao. Wakati huo huo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepinga kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi ya kuunda tume ya uchunguzi kuhusiana na swala la tukio la utekaji nyara na shambulio la kuzuru mwili kwa kiongozi wa jumuiya ya madaktari Dr. Steven Ulimboka, kama anavyobainisha mkurugenzi wa mafunzo na utawala wa chama hicho Benso Kagaila.
Waziri wa mambo ya ndani amesema wanaunda tume ya kuchunguza. Tunasema hapana. Hakuna tume ya serikali ambayo iliwahi kuchunguza ikatoa jibu. Nyie ni mashahidi. Juzi juzi polisi wameua kule Ruvuma. Wameunda tume, hakuna majibu yaliyotolewa. Kila mahali ambako mauaji yamefanywa, tume imeundwa na serikali, hakuna majibu yaliyotolewa. Haiwezekani serikali ya Chama cha Mapinduzi ikajichunguza yenyewe. Hatutaki na haiwezekani serikali ikajichunguza yenyewe. Tunataka kiundwe chombo huru ambacho kitachunguza tujue ni nini kimetokea na waliohusika wawajibishwe.
Juni 26 mwaka huu, kiongozi wa jumuiya ya madaktari Steven Ulimboka alitekwa nyara na watu wasiofahamika na kufanyiwa unyama huo, ambapo Juni 27 aliokotwa katika msitu wa Pande, wilaya ya Kinondoni. Hali ya huduma kwa wagonjwa katika hospitali ya Muhimbili bado ni tete kutokana na mgomo wa madaktari unaoendelea. Kutoka Dar es Salaam, naitwa Immaculate Kilulia.